Za kitaifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na kufanya mazungumzo na rais wa shirika la viwanda vya sukari nchini Cuba, Fransisco Lied, ambaye amekubali kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kuongeza uzalishaji wa sukari nchini. Shirika la sukari la nchini Cuba lina uwezo wa kuzalisha tani milioni 4 za sukari kwa mwaka, huku mahitaji ya ndani ni tani 700,000, ambapo kiasi kinachobaki huuzwa nje ya nchi. Kwa sasa shirika hilo linazalisha tani milioni 2 tu katika viwanda vyake 56. Waziri Mkuu amekutana na jana wakati alipofanya ziara katika kiwanda cha kuzalisha sukari cha UGB Centro Azucarero 30 de Novembre katika mji wa San Nicolas de Bari, ambacho ni kati ya viwanda 27 vya shirika hilo linalomilikiwa na serikali ya Cuba kwa asilimia 100. Katika mazungumzo yao, waziri mkuu alimshawishi Lied kuwa nchini kwa ajili ya kuwekeza katika ujenzi wa viwanda vya kuzalisha sukari. Alisema kwa sasa Tanzania kuna viwanda vikubwa vitano vya sukari ambavyo uzalishaji wake hautoshelezi mahitaji ya ndani.
Uzalishaji huu unaofanywa na serikali umeimarishwa zaidi kutoka kwa misingi iliyowekwa ndani ya nchi ya kila mwana Cuba kufanya kazi, lakini serikali yenyewe kufanya kazi ya usimamizi wa rasilimali zake na kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinafanya kazi na wananchi, zinanufaisha wananchi. Kwa hiyo tumeona mfano wa kiwanda hiki jana, pia tulikuwa kwenye sekta ya utalii, sekta zote ziko chini ya serikali. Kwa hiyo tumeona pia ziada walionayo wanaweza kusafirisha nje. Sisi kila mwaka tuna upungufu wa tani zaidi ya 185,000 ambazo pia tunahitaji pia kuona wapi tunaweza kuwa tunazipata, na hao wanasafirisha, bei ni ya chini, bei ni mzuri, sukari ni ya uhakika. Kwa hiyo tutaona namna ambavyo tunaweza kushirikiana nao Cuba na Tanzania ili kuongeza uzalishaji.